Bwana, kutoka makao makuu ya klabu kubwa barani Afrika Young Africans, niko na official Kevo. Wanasema bwana huyu ana undugu wa karibu sana na jasusi wa Yanga. Acha tujue hizi taarifa huwa nimepewa na watu wangu wa karibu, wanasema wana undugu kabisa kabisa. Bwana Kevo, uko vizuri?
Fresh kabisa ndugu yangu, kwema?
Karibu M15 hapa.
Fresh kabisa M15 familia hii tena. Zamani ilikuwa kidogo ni familia. Sasa hizi hii familia kaka, we vipi wewe kaka? Sasa hizi nyie hamuoni mnacheka sana tofauti na zamani.
Na enjoy.
Sasa hizi bosi alipo swala la kuzingatia maokoto ni jambo la dakika tu. Kwa hiyo sasa hizi vicheko ni vingi M15. Sasa hizi mpaka memo kanenepa mchezo nini?
Kanawili.
Sasa bosi ametoka kausha damu, bosi sasa hizi yuko kwenye hela. Sasa kwa nini nyie msinenepe? Mmebadilisha mpaka kipaza sauti. Kuna kipindi ilikuwa inaonekana M afu hii 1 na sio ndo wasimanga.
Mnatusimanga. Unatusimanga.
Nyie mmebadilisha mic, msingebadilisha mic, mshukuru bosi kaamua kufanya maamuzi ya kikubwa.
Yes, bwana Kevo. Sijakuona kwenye kikao cha watu ambao wanashiriki katika mechi, ila nimeambiwa bwana wewe kwenye mechi ya watani wewe ni fullback. Nimeambiwa na kocha.
Kweli umenifuatilia.
Mi taarifa mimi sinazo.
Hiyo mechi bwana, hiyo mechi nitakuwepo. Na hiyo mechi ukiacha kucheza upande wa, unajua sio fullback, unajua sasa hizi usiseme fullback, mimi nacheza modern fullback.
Modern fullback.
Kwa sababu unaweza ukasema fullback kwa wewe ni beki tu wa kuzuia pembeni, kukaa nyuma. Mimi ni modern. Pa kumwaga maji yatamwagwa, pa kuzuia nitazuia. Sasa kwanza na kazi nyepesi. Kisugu unamkabia nje ya uwanja kabla ya kuingia kwenye pitch. Mzaramo ndo mama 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 mama. Yaani movement za Mzaramo uwanjani ndo kidole gumba cha mguu wangu wa kushoto.
Acha bwana.
Nani sasa MC Peti yule naye Mkongo, wa Kongo nawajua zina mpira wapi na wapi. Wakongo washazoea kucheza ndombolo ya solo, washazoea kucheza sangulo. Mpira sio mambo yao. Nikimwangalia nani pale? Labda unajua labda wachukue Mamluki. Mamluki, lakini kwa influencers wa Simba. Kwanza influencers wa Simba wengi wana vitambi. Cha pili influencers wa Simba wengi ni yani ndo kama kina Mandara vile. Sasa Mandara unamleta uwanjani sana kuja kutapika dagaa. Yaani naenda kucheza mechi fulani ya kuridhika. Na hiyo mechi nitakuwa na surprise.
Yaani mechi easy.
Hiyo mechi nitakuwa na surprise.
Watu wajiandae.
Kuna jambo moja hivi nitakuja nalo na surprise. Yaani ni mechi ya mashabiki lakini hiyo mechi lazima tupige kichwani. Kwa hiyo nitakuwa na surprise. Yaani utaponiona siku hiyo KMC tarehe 21 na surprise. Hiyo surprise sasa ni nini? Hiyo ihifadhi, ila nitakuwa na surprise.
Sawa. Bwana Kevo, umekula uzi fulani hivi.
Huu ni uzi wa Djigui Diarra. Alafu Yanga sisi bana jezi zetu zimenyooka. Hii jezi bana ni miongoni mwa jezi ambayo wale nikiiona tu mimi namuona Djigui Diarra. Fanya saves tatu za maana sana kwenye dabi ya Kariakoo kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Kwa hiyo ni jezi fulani hivi hata ukija kuiulizia hapa kwenye biashara yangu ujue hiyo jezi bei yake sio 12,000.
Sasa umeanza sasa.
Mimi sina jezi 12,000 shi. Wewe umetoka huko umenifuata. Wewe kabla ya kufunga kamera zako simuona wateja wangu wanatoa vibunda shilingi ngapi? Sisi Yanga tuna jezi 12,000 na kuiuza jezi ya Yanga 12,000 ni kuinajisi. Hatuna jezi 12,000. Yaani ukiona umefika sehemu jezi unauza 12,000 na bado haishambulii sokoni, ujue ulifeli. Tulipokuwa tunawaambia hizi biashara sio za kuingia kichwa kichwa, walikuwa hawaelewi. Sasa hizi jezi zishafika 12,000 na hapo watu washaswekwa ndani sana. Mimi sikufichi.
Wamekamatwa.
Wengi waliokamatwa hivi karibuni kwa sababu ile timu yao inaongoza ndio timu iliyovunja rekodi ya Afrika kwa kuingiza mashabiki wengi mateka. Na wengi walioingia mateka ni kwa sababu walikuwa wanaongelea kuhusu jezi. Kwa hiyo jua tu Yanga hatuna jezi ya 12,000. Yanga tuna jezi zetu. Walitusema wao sijui jezi mimi na msalaba, sijui jezi inafanya nini, sijui ukinunua moja. Sasa jezi ya Yanga unanunua moja 40,000. Ukipewa nyingine bure, haya tuseme ni mbili umenunua kila moja 20,000. Sio 12,000 je. Sio 12,000. Yaani ile iliyokuwa inauzwa moja na unapewa moja bure ina thamani kuliko 12,000. Kwa sababu moja unauzwa 40,000, unapewa na nyingine bure. Kwa mtu wa kichwa kichwa anaweza kusema pale tumeuziwa moja tumepewa moja bure twendeni. Lakini kibiashara unakuwa umeuza moja 20,000. So umetoa moja elfu moja 40,000 na moja ya bure. Kwa hiyo ukigawanya pale ni moja umechukua 20,000. Haijafika jezi 12,000. Yaani kilo ya samaki mtaani ni 14,000, jezi ya Simba ni 12,000. Wewe ushaona wapi?
Kilo ya samaki?
Kilo ya samaki ni 14,000. Lakini jezi ya Simba ni 12,000. Haya fikiria basi. Mimi unajua ningekuwa nimenunua Mzigo wa makolo mimi ningemfuata mwekezaji ofisini wa mzabuni wa kwenye jezi.
Kwa nini?
Sasa just assume mzigo wote niliokuwa nao leo Yanga eti waamke waseme jezi 12,000. Mimi nimenunua jezi jumla labda 32, 45. Uje uniambie jezi 12,000, nani anakuja kununua kwangu elfu kumi na ngapi? 12,000. Ina maana nikiuza 12,000 nimeshapata hasara karibu 20,000 na kitu hapo, 22,000 sijui 21,000.
Okay, nataka kuniambia kuna watu wamepiga.
Ningemfuata akarudishe hela zangu. Ni ubabaishaji kwenye biashara. Yaani wewe ushatuuzia sisi bei ya jumla 32,000, tuje tuuze 12,000 kwa sababu umesema ni 12,000. Nadhani wanapaswa kurudi kujifunza. Unajua kujifunza sio vibaya. Sio umeona sasa hizo wamekuwa wakiiga mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo warudi kujifunza. Mimi limenikwaza kwa sababu ni mfanyabiashara.
Nimekuumia.
Sijachukua za makolo, lakini namfikiria mfanyabiashara mwenzangu, kama mtu kama Baby Mary. Mtu amechukua pisi huko karibu 400. Na Baby Mary achukuagi mzigo mdogo, jeshi kubwa ile jeshi la mtu mmoja. Sasa ameshatoa 32,000 zake, binti mpambanaji yule, unakuja kumwambia jezi ni 12,000. Inakuwa vipi? Kwa hiyo binafsi sijalifurahisha hilo jambo. Of course ni nawacheka kwa sababu jezi zimekuwa zina thamani ndogo kuliko kilo ya samaki, lakini kwa sisi wafanyabiashara tunajua wafanyabiashara wenzetu wanavyoyapitia. Kwa hiyo ni jambo baya, na nilitegemea nyinyi watu wa media muwe wa kwanza kulistop. Kwani kulikuwa kuna haja gani ya kutangaza 12,000? Tajiri anawahi wa kwake uondoke go down, lakini ajue analiza watu wangapi huku, na kwenye biashara kuna chain. Kwa watu wa commerce na bookkeeping wananielewa, kuna kitu kinaitwa law of supply. Yeye anamaliza za kwake, ameshawafikiria hawa wholesalers na retailer wadogo wadogo ambao tunachukua. Kuna waliochukua pisi 100, kuna ambao wamechukua pisi 1000. Yeye anauza kwa watu 6, watu 7, watu 8, wengine anaenda kutafutia mkoani. Yeye sasa atawauzia. Na unapoua soko la wholesaler na retailer kwenye production wewe umekwama. Kwa hiyo wanaojua law of production. Sawa, sasa hizi unaweza kuwa umetukomoa, umewakomoa kina Baby Mary. Je, ushafikiria msimu unaokuja? Kwa sababu ana mkataba wa muda mrefu. Msimu unaokuja utawashawishi vipi kama wanunuaji wa kwanza? Kwa sababu mtu anayevaa huyu Kisugu, anayevaa huyu Mzaramo, anayevaa ni final, ni consumer kwenye biashara. Ushamfikiria retailer ambaye anachukua mzigo mwingi, kwa sababu yeye analeta pisi 1000, akisubiri Mzaramo aje, sio Dr. Mo aje, nani akanunue, zitamdodea. Inahitaji kina Baby Mary waje wanunue pisi 1000, pisi 2000. Anapaswa kuwalinda hao kwenye biashara kuliko kumlinda mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo tumehuzunishwa na watu wafanyabiashara, tutakuwa na kikao chetu. Sikofichi, Tutakuwa na kikao chetu msimu unaokuja.
Wafanyabiashara?
Hakuna mfanyabiashara yoyote ambaye atakubali sasa kwenda kuweka oda. Unaenda kuweka oda 32,000, tajiri akiona mzigo ni mwingi utamchachia, anasema 12,000. Hakuna biashara, mfanyabiashara yoyote anakuja sokoni kutafuta faida. Sasa kama kila siku utakuwa unapata hasara, wamepata hasara kwenye ligi, wamepata hasara kwenye mabandiko ya kimataifa, maana sio jezi mpya, ni mabandiko ya kimataifa. Bado tena wapate hasara msimu unaokuja. Kwa hiyo ameshajidimaza mwenyewe. Yaani msimu unaokuja akipata hasara, msimshangae kwa sababu ameondoa ile confidence ya wholesaler na retailer kwenye biashara.
Kevoo, kulingana na hiki unachokizungumza, unataka kuniambia GSM hana mpinzani?
Nijibu mwenyewe unalotosha. Nijibu mwenyewe unalotosha. Walianza kusema jezi sijui Sheria Ngowi afanya nini, amevurunda. Sasa hizi zile jezi ukizitafuta sokoni ni kama madini, hazipo. Jezi ya Yanga ukiitafuta sasa hizi, hizi za juzi za warm up umeona zinavyokimbiza. Sasa wao wanakwama wapi? Alafu unfortunately kinachoniumiza yule mzaburi amewini akili za wachambuzi. Hivi nyewe hamshangai kwamba hawa watu wanapewa script? Walianza kusifia hata timu za Ulaya hazina jezi toleo mbili, hawana jezi sijui ya kimataifa na jezi ya kwenye ligi. Yakaandikwa maandiko mpaka na wachambuzi ambao wengine naheshimiana nao. Nikajua imeishia pale, labda wanasifia kweli, labda Barcelona hawana jezi tatu kwenye msimu mmoja. Hii ya juzi ya kushusha jezi 12,000 kama yalivyokuwa kama mafala yote yamekuja. Sio jambo baya, hata timu barani Ulaya zinashusha jezi bei ili kuwanufaisha mashabiki wake wanunue. Wakati Yanga jezi tulivyosema tumeleta zania zile kutoa za GSM, walisema sio kibiashara haijakaa poa, wafanya tena wakaanza kuposti hadi clip ndogo ndogo za wafanyabiashara ambao wanalalamika. Lakini kwa sababu imerudi tena upande huo huo wa kwao, sasa hizi wanasifia hata Ulaya eti bei zinapungua. Walisifia hata Ulaya hawana toleo mbili. Kweli wao watu wewe uone wanaandikiwa script. Na
Lakini si msimu wa sikukuu watu wanafanya ofa.
Msimu wa sikukuu.
Ofa hii.
Kwa hiyo sasa hizi nikienda Manchester United shop nitakuta kuna ofa. Nikienda
Timu inaamua.
Bana wamefanikiwa kununua wachambuzi. Yaani yule mzabuni mpaka sasa hizi alichofanikiwa ni kuwanunua watu na kuwajaza matango pori waje kuwaongopea watu. Na uzuri sasa, kizuri cha jiuza kibaya cha jitembeza. Kizuri cha endelea kujiuza kibaya, unaona sasa hivi kinavyojitembeza. Sikuhakiki na yeye sina uhakika. Lakini na uhakika Kwa sababu zishachezwa mechi sijui mizunguko minne tu kwenye ligi, sijui mitano. Kimataifa ndo kwanza tuko kwenye makundi mechi mbili. Jezi ishafika 12,000. Tukifika sasa sehemu Yanga amesha kuacha pointi 10. Wewe unamwangalia Yanga yule pale juu bado mechi sijui 7 ligi iishe. Kimataifa ushaishia hatua ya makundi. Hizi jezi zitafika 5,000 she. Wewe niambie tu. Sasa hizi hata msimu hujafika katikati jezi zishafika 12,000. Huo msimu ukifika mwishoni ushakosa ubingwa, ushatolewa klabu bingwa, hamna sehemu unaenda. Si ndio jezi itafika 5,000? Itafika sasa sehemu ya Ahmed Ally akienda kwenye hamasa, sadaka lawe, amina, mwenye kupata shwa zinarushwa. Utakuja kuniambia.
Zile nyeupe watakuwa wanatoa sadaka.
Zile nyeupe ndio nasikia yani hizo. Kimataifa sio kuzitengeneza nyeupe kwa sababu hazibanduki. Yani kumtoa yule, kumtoa kamari kumweka soda ya bosi ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo hizo na hizi zitagaiwa mpaka kwa mashabiki wa Yanga sawa wakadekie nyumbani. Tunapoelekea zitagaiwa hadi kwa mashabiki wa Yanga wakadekie nyumbani.
Mimi
Fichi bwana, kwa swala la jezi wale bwana wala shida bwana, wala shida.
Kwenye swala la jezi.
Swala mimi sitaki hata kuwaongelea sana kwa sababu naweza kata mfungo. Maana watu wanao, kila mtu anayeongelea jezi alianza Dr.
Unaweza
Mo. Alianza Dr. Mo kaongelea jezi kidogo tukaona yuko ndani. Mchome kidogo kaongelea jezi tukaona yuko ndani. Hata yule aliyoitwa juzi japokuwa nimefurahi, nani yule shabiki wao mwanamke anaitwa nani? Nimefurahi binafsi yeye kuitwa polisi. Nasema sijui shabiki unashabikia vipi shabiki. Mimi binafsi nimefurahia na sababu zangu ambazo naweza nikakupa off mic. Lakini naye nahisi ni hiyo hiyo issue ya jezi. Kwa hiyo mimi swala la jezi ndugu yangu mimi siongei tena kuhusu jezi. Hapo nilipoongea pana kutosha ndugu yangu.
Unaogopa unakwenda mbaloni.
Sasa naenda saa hizi ndani mpaka nirudi jamani, hii mizigo yangu sitanichachia. Kwa hiyo mimi sitaki wateja wangu watanimisi sana. Swala la jezi funga hilo kaka.
Unaonea.
Swala la jezi funga
Tufanye promotion. Tunaenda Christmas na mwaka mpya Kevo.
Christmas na mwaka mpya.
Jezi 12,000.
Wewe.
Na enjoy.
Tunajua kwa nini hawakuleta za kimataifa.
Sio waliamua.
Kwa
Wanatoa toleo moja tu.
Kuna siku wataamua mpaka 5,000 she. Acha na swala la jezi, twende kwenye swala nyingine. Nimeona Acha na swala la jezi Jones, nimeona unakula biriani.
Tajiri ameamua.
Wameanza kuiga.
Semaje?
Wameanza kuiga. Wameona kwenye albadili yao inayokuja wawaige Yanga kunywa supu, sijui ya ngamia, sijui ya mbuzi, sijui ya kuku. Leo wameanza kuiga. Kwa sababu kwenye mkutano mkuu waliiga kula wali. Uliona wanalalamika pale, wengine hawataki wali kwa sababu mwenyekiti amekimbia. Sasa hizi wameiga tena biriani, wanajitofautisha kwamba sisi eti hatunywi supu. Supu inaongezwa maji mengi. Sisi tunakula biriani. Timu yetu sio ya kunywa supu ya michuzi michuzi. Sasa wewe Harmonize ashasemaga, unajua kuna Harmonize kuna kote alisema ni bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Ni bora supu kwenye furaha kuliko biriani watu wana huzuni. Wewe watu wanakula biriani lakini unaona nyuso ziko hivi. Zimefunga. Sasa wewe unakula biriani kwenye timu kuna matatizo. Unakula biriani muda wote, mwenyekiti anakuwa kama nani yule nani wrong turn, muda wote anatoweka shwa, anaibuka shwa. Unakula biriani umetoka kulambishwa sangulo kuna kina Kitambala. Unakula biriani kuna mtu ndani ya timu anatoa taarifa kwenda kwenye timu nyingine, jasusi. Yaani ili we chunguza kwenye video zao zote za leo za biriani. Hakuna anayekula mwingine mpaka kaenda mbali zaidi kala biriani na bamia. Serious. Yaani siku ya yani biriani imechezewa kwa kweli. Yaani Ijumaa ya kwanza ya hovyo biriani kuchezewa ni ya leo. Yaani msemaji ana furaha, msemaji amekuwa mpishi wa alafu basi Leo ni Alhamisi.
Leo ni Alhamisi kaka.
Just assume nikajua umeona za biriani ya Alhamisi kweli ni chungu tamu hii.
Imeliwa na bamia.
Imeliwa na bamia. Mimi sijawahi kuona biriani imeliwa na bamia. Kweli nimeamini ni bora unywe supu kwenye amani kuliko ule biriani hauna amani. Harmonize hakukosea kusema bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Hii leo nimeimprove mwenyewe. Msemaji kanuna, Kisugu kanuna. Mimi nawapongeza waandishi wa habari. Katika watu ambao faidika na biriani nyinyi waandishi wa habari. Nimemwona Isaya Dede sahani mpaka inataka kuanguka. Nimemwona yule nani tena mwingine Marco Mzumbe ndo usiseme.
Binali kuweko kule.
Yule naye kilo zake naye amekula tena biriani ya masimango, yule kazi anayo. Alafu eti wamekaa kwenye biriani, story nzima ni Yanga. Yanga sasa tulipotoka hatuwezi tukawawaza hawa watu Jones.
Tushatoka.
Tushatoka huko. Wewe umeona sisi kwenye supu yetu leo. Tumetoka kwenye supu tulivyokuwa na nongwa tena watu wa mjini, tumebebezana na masufuria tumempelekea nani?
Mzee Kamwe.
Na wahenga hawaamini. Wahenga walisema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mwenga wa kwanza kutokuamini ni Mzee Kamwe. Yeye alivyomlea kijana wake na alivyofanya ni tofauti na alivyofanya. Tumekunywa supu, tumetengeneza story mjini. Story gani? Tumechukua supu, waongeze content.
Content sio kuisema Yanga kwenye matukio yao. Hii Yanga sasa waiseme wachambuzi, waiseme majirani, waiseme mpaka na wao kwenye timu na mainfluencers wao. Yaani nimehuzunika kwa tukio lao lijaenda viral, bado wamefanya tukio la kipumbavu. Yaani nili expect watakunywa hata chai ya kahawa kwa matatizo waliokuwa nayo, wasipate usingizi, watatue changamoto kwenye klabu yao. Wameenda kula biriani yote waliorizika. Yaani hawa ni watu wamerizika. Sasa hizo wameshalishwa biriani, wote wakija wataanza kuisifia timu yao. Wote wataanza kuisifia timu yao.
Wanarudi kwenye mfumo.
Wanasahau kwenye timu yao kuna mchezaji sijui amefungiwa mechi 5, yule mwingine ampiga mateke, yule mwingine tuliambiwa nizamu ataikuta kwa Kapombe. Sasa nashindwa kuelewa Kapombe alishastaafu, amefungiwa naye mechi 5. Na yule mimi sikufichi. Yule si anarudi baada ya mechi 5. Kuna hatihati msimu huu kwenye ligi akacheza mechi 4 mpaka 5. Kwa sababu akirudi kwenye mechi adhabu ikiisha tunampa injury. Sasa atapata injury kwenye mechi gani sijui. Atakaa mechi 4 out. Akirudi tena alivyokuwa chizi yule ana adhabu, kwa sababu hata kimataifa alipaswa kupewa kadi nyekundu kwenye mchezo wa uliochezwa wa Mali kule na Stade Malien. Kacheza kiwiko tena. Kwa hiyo hii ni tabia yake. Na bwana zimu likujualo halikuli likakwisha. Kwa hiyo ili ni zimu ambalo wako nalo halikuli likakwisha. Kwa hiyo ndugu zangu hawa nimesikitika sana matatizo waliokuwa nayo kula biriani.
Kevo, watani zako bwana wanaendelea na swala lao la dua, walitanabaisha. Sasa hivi ni mtafute mtafute, wanatafuta mchawi nani. Utaratibu wa kuendelea na sherehe wakati wana jambo kubwa la kumtafuta mchawi nani linatoa taswira kwamba kikulacho kinguoni mwako.
Sasa hiyo wewe ndio umejiongeza. Ili swala la wao kutaka kusoma dua, nakwambia itawarudia wenyewe.
Umesema?
Karma. Unajua karma wewe. Sasa unasoma dua kwenye misingi ipi? Yaani unataka kutuaminisha sasa hizi Mligo ni bora kuliko Shabalala. Unataka kutuaminisha sasa hizi Duke Abuya ni bora kuliko Yusuf Kagoma. Unataka kutuaminisha sasa hizi eti mtu kama Pacome Zouzoua ni bora kuliko Mpanzu. Unataka kutuaminisha sasa hizi Pedro Gonçalves kocha wa Yanga ni bora kuliko Matola. Yaani vitu ambavyo hata vihitaji sayansi Kugundua kabisa hichi ni bora, hichi sio bora.
Viko bayana. Sawa sawa.
Unaenda kukifanyia kwenye dua. Alikwambia nani dua ya mwewe na dua ya mwewe na mpata ya kuku na mpata mwewe? Alikwambia nani dua ya mwewe na mpata kuku? Alikwambia nani dua ya kwako wewe Simba impate mtu wa Yanga? Itawala wenyewe. Yaani wewe katikati wewe kiongozi unayo Engineer Hersi. Anaalikwa huko Doha kwenye mavikao, anaenda kwenye mechi za FIFA kubwa kama ya jana ya PSG na Flamengo. Wewe una mwekezaji na rais sijui na mwenyekiti kwenye timu. Yeye anaibukia kwenye hamasa Mbagala, akienda viral amepigiwa simu na kituo cha habari aongee. Hiyo dua itakurudia mwenyewe, mimi sikufichi. Hiyo Albadiri kwanza kwangu mimi sioni kama ni Albadiri ya kweli, kwa sababu ni Albadiri ya uongo. Muislamu gani ushaona Albadiri inasomwa Jumanne, Jumatatu? Hakuna Albadiri ya Jumatatu wala Jumanne. Tarehe tu ya selection ya Albadiri inaonyesha wao ni wehu. Kwa sababu tarehe 21 Jumapili, tarehe 22 Jumatatu. Wewe Albadiri gani ya Blue Monday ushaiona wewe? Hawa watu wameweuka.
Fulani hivi ya Kiislamu.
Wameweuka. Jumatatu Albadiri haisomwagi Jumatatu. Na hiyo Albadiri mimi naona itawarudia wenyewe, itamrudia labda jasusi haiwezi kampata kwa sababu anapocheza jasusi.
Jasusi kakaako. Taarifa tulizopewa ndio unamtetea.
Anapocheza jasusi achezi kila mtu. Anapocheza sasa ngamia wa Albadiri analetwa na jasusi. Ngamia wa Albadiri analetwa na jasusi.
Jasusi anapeleka.
Sasa wewe ushaona wapi wewe mali kwa mali inafanyiana fitna? Ngamia, mbuzi, kuku analetwa na jasusi.
anapeleka
Sasa hiyo dua itampata nani? Yaani hilo nishakwambia ni zimu ilikujualo halikuli likakwisha. Hao wahangaike na mambo mengi. Mimi cha kuwashauri sasa hizi, nimeona Mamelodi washajiunga na ACA, nimeona Azam FC washajiunga na ACA, nimeshaona Wydad Casablanca. Wao ni kina nani?
Yaani wanajiita
dude kama Wydad Athletics limo sasa hizi African Clubs Association iko kwenye huo umoja.
Mamelodi
Mamelodi Sundowns dude kubwa kweli kweli, lilikuwa likiongozwa mpaka na Motsepe rais wa CAF. Sasa hizi limejiunga. Au wanakosa dola 1000. Kama wanakosa dola 1000 sio big deal. Tunaweza tukawakopa. Sisi tunataka ushiriki wao kwenye matukio ya mpira barani Afrika. Tumeona changamoto zao kwenye mkutano wa kule Doha. Tumeona changamoto zao. Kizaazaa kipi?
Unaona wamepiga sana madongo, ametudhalilisha, sijui hivi mwenyekiti hakutaki kututaja kwenye video zetu, ameonyesha migogoro, hajaonyesha mafanikio. GB 64 kawaka sana.
Kwanza mimi nampongeza Engineer Hersi na Kwa aina nyingine tena nahisi vibaya kwenye moyo wangu, kwa sababu unajua FIFA wakishapewa matatizo yako wanakuja kuyashughulikia. Wewe unaona kabisa FIFA wakiamuru mchezaji fulani alipwe, FIFA wakiamuru wewe umefungiwa kusajili, unaona kabisa watu hawasajili, unaona kabisa mchezaji amelipwa. Kwa swala lao kufika FIFA linahatarisha uhusiano wangu mimi na Mai. Mai anaweza akaimarika kwa sababu sasa swala lishafika FIFA. Kwa hiyo wamshukuru Engineer Hersi.
Kwa hiyo ni kama engineer kawaokoa.
Kawafungulia milango. Sasa ukianza kulalamika utakuwa chizi. Umeona chizi mwingine yule kule? Umeona yule chizi mwingine ametoka kula biriani.
Ashashiba pale mtu.
Ameshashiba anaanza kutufokea. Sasa amenikuta kwenye klabu ya Yanga hapa.
Anaogopa kuja.
Yeye mimi naweza just ogopa sana. Unajua hii biriani ilikuwa ni tangazo la biashara ya mtu. Sisi kunywa supu ni utamaduni. Binafsi nikikwambia supu ya Yanga leo ya nani hujui. Lakini nikikwambia biriani ya leo ya kwao si unajua ni ya nani? Unajua ni ya nani. Kwa hiyo tofautisha levels. Turudi sasa kwenye hilo swala la FIFA lililowakwaza watu. Hivi kwa nini wachambuzi wameumia sana kwenye hili swala la FIFA kuliko hata mashabiki wa Simba? Kila mchambuzi wa redio naye play video yake anakuwa na masononeko. Hawa watu ndio wanafiki, ndio hilo zimu likujualo alikule likakwisha. Hawataki kuwaeleza Simba ukweli.
Kumbe mnafiki anayetafutwa ndani ya timu wanaye.
Yaani wanafiki, unajua hawa wamezungukwa na wanafiki kwenye maredio, ndani ya timu, nje ya timu, kwa mashabiki, mpaka yani sekta zote hawa wana wanafiki. Sasa wamshukuru Engineer Hersi, shida zimeenda FIFA, zitatatuliwa. One of the best presentation mimi kuiona kwenye mpira wa Afrika ni ya juzi Engineer Hersi, kwa sababu mpira wa Afrika unauelezea vipi bila poor governance? Alichokifanya Engineer Hersi tungesingekuwa na unafiki. Nimeona watu wengine wanasema sijui eti Hersi ana chuki na Simba. Yaani Hersi ana chuki na timu ambayo kila siku anaifunga.
Wanasema ana chuki.
Yaani kutwa kila siku anaifunga. Binafsi nashindwa kuwaelewa hao wachambuzi na watu wanaomsema vibaya Engineer Hersi. Na natangaza vita. Natangaza vita.
Rasmi.
Wewe mchambuzi kama unaamka kwenye redio yako ni kuisema Yanga, ujue utagombana na Kevo. Kama hata wengine ninawafahamiana nao, kwa sababu nimeona kuna mtu anajiita friji bovu. Sasa wewe mtu anajiita friji bovu serious. Na nyie mnampelekea mic. Yaani mwanaume anajiita friji bovu. Yaani hili ni swala ambalo kama taifa inapaswa tuhuzunike. Anaona sifa engineer ana 1 2 3. Kuna mchambuzi mwingine naye anajiita sijui ni mzee wa nini sijui. Sijui ni nini, sijui Kobero, sijui Jembio, sijui Jombio. Akikaa na anamuongelea Engineer Hersi kwa mabaya tu. Kuna mwingine naye sijui anajiita. Sasa kuna mtoto yenyewe naona mnampelekea hii mic. Mwambie hii mic kwanza ni ya Yanga, yaani asili yake ni ya Yanga. Yaani utake usitake nakwambia na wewe. Aina M15 sio chombo cha kuongelea mambo ya hovyo kuhusu Yanga. Sio cha kuongelea mambo ya hovyo kuhusu mpira wa Tanzania. Sio kuongelea mambo ya hovyo kuhusu mpira wa Simba. Yaani haiwezekani anaitwa sijui heavy nini sijui yule nimemsahau.
Wait. Unamsomea heavy weight.
Mwambie ni mtoto mdogo. Alafu mwambie yani kama unajua wanasemaga samaki mkunje angali mbichi.
Wewe unamuonya.
Sasa sio level za yani mimi Kevo mimi ni mpost yule kwenye page yangu. Nampa mileage. Sasa hizi mimi nampost yule. Sio kwamba hatuoni anayoyafanya.
Kwani amefanya nini?
Sasa hizi tumedili na hao, unajua niliokutajia hao mwanzoni hao ni big fish. Ukimuongelea kwa mfano mtu kama mzee wa Jambia. Ni mtu ambaye naye ni mropokaji, lakini daraja lake huwezi ukalifananisha na huyo mtoto ule mtaja sijui heavy nini huyo. Huwezi ukalifananisha. Kwa hiyo sisi sio kwamba hatuoni anayoyafanya. Ila yeye ni small fish, hatuwezi tukampa hiyo platform anayoitaka yeye. Yaani mimi sasa hizi kwenye page yangu ni mpost yule. Nampa mileage ya bure. Kwa hiyo sio kwamba hatuoni anayoyafanya.
Kwani kafanyeje?
Yaani unfortunately ni mchambuzi mzuri tu, maua yake nampa. Lakini swala la ana ule utimu. Nimeona juzi mkutano mkuu mwenyekiti alivyoondoka ameumia kuliko Kisugu. Juzi nimeona kwenye ushindi wa Azam FC anaumia, unaona sasa huyu mtu ni mchambuzi. Eti niliwaambia Simba kuhusu high line defensive ya Azam. Azam wanakaa nje mbali na eneo lao, wanamwacha kipa pembeni. Inahitaji sijui second runner na runner ambaye anaweza akatumia nafasi. Yaani anaongea sio kama mchambuzi. Anaongea sasa kama Kisugu ametoka kwenye mechi amekasirika. Akiwa mchambuzi bila hiyo engo ya Usimba ni mchambuzi mzuri. Lakini kwa sasa hizi kwa kejeli zake na dharau zake dhidi ya Yanga hatuwezi kumpa hiyo platform anayoitaka yeye. Yeye aendelee kuisema Yanga vibaya na nyie mnaompelekea mic ni nyie. Ila mimi eti hata kama aseme Yanga imeshakufa hatuwezi kumpost kwa sababu hataki kugawa platform za bure. Hapa katikati tumegawa platform za bure. Wewe unajua hata wachambuzi unaowafuata mpaka sasa hizi kama sio kuisema Yanga msingekuwa mnawapelekea vipaza sauti.
Acha bwana Kevo.
Hatugawi platform za bure. Mwambieni aendelee kuisema Yanga, Atake anavyotaka, hatugawi platform. Sasa tushagundua wanaisema Yanga ili tuwaposti wafahamike.
Wajulikane.
Hatugawi hizo platform. Waongee, wakimaliza watazima makamera yao, watazima peji zao, watakaa kimya. Hatugawi tena kiki za bure. Mwambieni yule mtoto ni mchambuzi mzuri, lakini timu aliyoichagua, mapenzi alivyoyaweka mbele ya timu yake, hatumpi platform. Yeye aiseme Yanga mpaka achoke. Mwambie yani mfikishie, aiseme Yanga mpaka kwanza, sijui ni mchambuzi ni mchauzi, mimi sielewi, lakini mwambie na timu na ubaya timu aliyoichagua sasa inampa stress kila siku. Jana nimeona anafanya interview, sijui na nyie, sijui alikuwa anafanya na Jadu, anasemaje? Simba waje, mimi ndo najua matatizo yao yako wapi, waje wakae tuzungumze. Huyo mchambuzi, ushaona mchambuzi duniani sasa hizi? Sasa hizi Rio Ferdinand sawa, tunajua amecheza kwa level kubwa EPL, timu kubwa kama ile aliyochezea EPL Rio Ferdinand, eti leo hii aje pale Sky City, Sky City. Mwambieni sasa hizi Ruben Amorim aje kwenye ofisi yangu nimwambie shida aende pale kweli serious. Hawako serious. Kwa hiyo huyu mtu ni shabiki wa Simba, ni mchambuzi mzuri, lakini ana mapenzi na Simba. Mambo yeni hayaache, akiacha atakuwa amenyoka. Yani one of the best upcoming wachambuzi kwenye nchi hii. Ukitaja top 5, ukiacha huo unazi wa Simba, naweza nikamtaja kwa sababu unaona kabisa anafanya analysis. Lakini linapokuja swala la Simba imefungwa, Yanga tumefanikiwa sehemu fulani, yeye anatoka tena kwenye uchambuzi anauvaa ukisugu na uzaramu, haachi. Sasa hizi hatumpi kiki. Mimi nimesema mimi sina unafiki. Nimemwagia maua yake in terms kwenye kuchambua mpira, anachambua vizuri, lakini kwa nini huyu mtu anaweka sasa? Wewe mtu unawaambia waandishi wa habari eti waambieni Simba waje nitawapa. Kwa nini usituite sisi Yanga uje tueleze tunakwama wapi mpaka sasa hivi tujacheza klabu ya finali ya ligi ya mabingwa, tujachukua kombe la shirikisho mpaka sasa hizi, eti waiteni Simba, mimi ndo najua matatizo yao yako wapi. Mahaba hayo haya, yani yule ana usimba mwingi kuliko hata Kisugu.
Ana usimba
mwingi kuliko hata Kisugu.
Wait.
Mimi nakwambia tena ana usimba mwingi, namfikishie. Naona mimi Mike
Wait.
Mimi sijui kwanza, yani jina lake ni Heavyweight.
Dola.
Ni namkuta mara nyingi na David Pasco. Unajua David Pasco Friji Bovu ni mtu ambaye kidogo tunaheshimiana ukiacha mambo ya mpira. Kwa mara nyingi ninapomkutaga Friji Bovu namkuta na ule jamaa. Na namwambia Friji Bovu, mbona huyu mtu wewe unashindwa kumweka kwenye njia? Kama na wewe umemfanya kuwa Friji Bovu naye sawa. Lakini haiache kuizungumzia Yanga. Kwa hiyo yule swala yule dogo mwambieni. Nimechukua dakika nyingi kumpa pia mahewa. Kwa hiyo mfikishie hili swala.
Sawa sawa. Bwana Kevo, kwenye uga wa michezo yako mengi sana. Mwanga unatutupa mkono. Tumalize na hili hapa. Tuko katika michuano mikubwa hapa Afrika. Timu yetu ya taifa ipo AFCON kama tunavyofahamu, kwa mara nyingine tena kutupa karata nyingine. Tunaanza mechi yetu kama sio Jumanne tarehe 23 bwana dhidi ya Nigeria. Timu yetu ya taifa japokuwa wengi wanazungumza mengi, lakini wewe mtu wa mpira bwana Kevo, pale Shabalala, Samatta ndani, Msuva ndani, una imani kiasi gani na timu yetu ya taifa?
Mimi unajua bwana, mimi sio mtu wa yani mimi sio mtu wa kupaka paka mafuta. Yaani mimi kwenye nyeupe nakwambia, kwenye nyeusi nakwambia. Timu ya taifa iliyoitwa ni timu nzuri, japokuwa haijazingatia standards za wachezaji, haijazingatia ubora wa wachezaji. Kuna wachezaji wameachwa timu ya taifa ni wazuri kuliko waliokuwepo. Sitaki kuamini kwenye timu ya taifa ukiwatoa washambuliaji ambao wanacheza nje kama Mbwana, Simoni, sitaki kuamini kuna mshambuliaji ambaye kwenye current performance anaukuta ubora wa Paul Peter Kasunda. Paul Peter Kasunda is next level kwa sasa hizi kwenye current performance. Sijajua kama labda anaweza aka down au akarudi alipokuwepo, lakini kwa hivi karibuni kwenye miezi miwili mitatu ya nyuma, kwa performance aliyoonyesha kwenye ligi ya Tanzania, nilitegemea kumuona ndio mshambuliaji forward kinara ambaye hata ukiwatoa wa kimataifa nitamuona kwenye call up ya national team.
Mchezaji ambaye gari limewaka vibaya vibaya.
Ndio anaongoza top score kwenye ligi. Hata second top score kwenye ligi hayupo, basi Saleh Karabaka. Nili expect hayo ni majina kuyaona kwenye call up ya national team ya kwenda AFCON. Sijayaona unfortunately. Sasa sijui ndio yale yale Eto'o kaita cha kwake na kocha kaita cha kwake, na huku kwetu sasa sijui TFF ameita cha kwao, labda Ange Miguel Gamondi naye ameita cha kwake. Pia hofu yangu nyingine, hawezi ukamwacha Israel sasa hizi kwa performance yake. Siongelee kwa sababu yuko Yanga, la hasha, lakini performance ya Israel sasa hizi unaenda kucheza mechi Kapombe, ukimtoa Kapombe hakuna ambaye sasa hizi kwenye current performance anakuta level ya Israel Mwenda, lakini wamemwacha Israel. Sasa kama kocha atata to prove wrong, tutaona mashindano yakianza, lakini kwa timu ilivyoandaliwa Sijaona seriousness kwenda kwenye, yani naona tena tunarudi kushiriki na sio kushindana. Kuna wachezaji mpaka tunavyoongea sasa hizi hawajajoin na timu ya taifa. Naambiwa wako huku Tanzania wanacheza ndondo. Nimeambiwa mtu kama Lusajo bado hajaondoka, mtu kama Mwalimu Sele hajaondoka, nimeambiwa mtu kama Yusuf Kagoma hajaondoka. Hawa ni wachezaji ambao nao ni potential. Mtu kama Yusuf Kagoma mchezaji potential kwenye timu ya taifa, lakini mpaka sasa hizi unaambiwa bado hajaungana na timu ya taifa ambao tayari shakaa karibu wiki sijui wiki mbili iko kule camp.
Washacheza michezo ya kirafiki.
Washacheza michezo ya kirafiki. Kwa hiyo nadhani zimu ilikujualo tena huku nalo alikuli likakwisha.
Likakwisha.
Yaani tuna safari ndefu kwenye timu ya taifa. Mimi binafsi kwenye kundi letu, hata huyo Uganda ambao unategemea uchukue tatu, alivyokuwa serious sioni mimi. Yaani mimi sitaki kuwa shabiki wa kusifia ili kusubiri tiketi ya bure. Sitaki kuwa shabiki wa kusifia. Yaani tushatengenezewa miiko hiyo bwana, wewe usifie. Sioni proper. Yaani nikiangalia Mali wanavyofanya kwenye timu yao ya taifa, nikiangalia Senegali, nikiangalia Cameroon, nikiangalia Egypt, nikiangalia Nigeria, nikiangalia Tunisia, nikiangalia Ghana, nikiangalia hawa wenzetu Uganda, nikiangalia Bafana Bafana. Angalia kwanza tu wachezaji ambao hawapo kwenye national team. Ni hatari hata kwenye ligi yetu wakija hapo unaona kabisa wanatisha. Hey, lakini hawajaitwa kwa sababu ya ufinyu wa Pacome Zouzoua ambaye tunaamini ndo sura ya mpira wa nchi, ndo standard ya nchi, hayupo kwenye Ivory Coast. Alafu eti wewe umeenda kuchukua wachezaji wako ambao wengine hata hawajacheza msimu mzima tokea umeanza kwenye ligi kuu tu ya NBC, wakashindane na standard za wachezaji wanatoka Ulaya. Mchezaji kama kuna mchezaji ameachwa Ivory Coast, ukiacha Pacome anacheza ona madness kabisa hiyo. Eti ndio tukashindane nao wachezaji sisi wako bado ndondo cup wajajoin kwenye timu ya taifa. Binafsi siioni timu ya taifa ya Tanzania. Watasema sina uzalendo, lakini binafsi hatujawa serious kwenye mashindano. Tunaenda kushiriki na sio kushindana. Sioni Stars hata ikimaliza nafasi ya tatu.
Uioni?
Weka ACT. Sasa kwenye kundi tuko na mtu kama Tunisia, tuko na mtu kama Uganda, kwa sababu unaweza kusema Uganda ni mchekea mchekea, na ratiba pia unfortunately ratiba yetu tunaenda kumaliza na mtu kama Tunisia. Tungekuwa tunaanza na Tunisia ningekwambia hapa tukifungwa tunaenda kumalizia hasira kwa watu wengine. Sasa tunaanza na watu wa kawaida kawaida. Tunaenda kukutana na mtu wa mwisho kwenye mechi ya mwisho ambaye anatisha kweli kweli. Na huyu mtu sio wa mchekea mchekea. Kwa sababu sisi tushazoea kwenye makundi yetu haya kwenye mashindano. Tunasema mwishoni tunaenda kufa na mtu. Mwishoni huyu hatukosi alama moja. Tunafanya calculation. Sasa calculation unaenda kufanya na mtu kwenye mechi. Kwa sababu mimi sikufichi, tunazindukaga kabisa giza lishaanza. Sasa unaenda giza linafika mbele yako una Tunisia. Sioni Stars ikienda kufanya chochote. Tena nashukuru kwa sababu ligi yetu ya Tanzania itawahi kurejea. Yani na sioni Stars ikifuzu hatua. Kuna mtu nimemsikia jana kwenye hii, mimi namueleza ukweli. Nimemsikia jana mtu anajiita Silva. Anajiita Silva mume Yanga. Shabiki wetu wa Yanga. Shabiki mwenzangu wa Yanga. Shabiki ambaye nampigia simu niwezavyo. Na jana nilivyoona ile interview anasema Stars itafika finali ya AFCON. Natumia platform hii. Stars haifiki finali ya AFCON, Stars haiendi popote AFCON. Wewe ukiniona sina uzalendo, receipt sitakuwepo. Stars ya, yani Stars tukifaulu sana AFCON tunashika namba 3. Na namba 3 pia naona ni ya Uganda, hatushiki sisi. Save hii. Hatuna maandalizi, wanasemaga lack of preparation. Taifa Stars ya kocha Miguel Gamondi kuelekea mashindano ya AFCON kule Morocco. Tuna lack of preparation na tunaenda kushiriki, hatuendi kushindana.
Tunaenda kushiriki?
Hatuendi kushindana.
Asante.
Shukrani sana.
Mwaga sana povu.
Kwa sasa mimi kawaida yangu ndugu yangu kumwaga povu. Mimi sina unafiki ndugu yangu.